Anaipenda nchi yake, anawapenda vijana.
Tutawaomba mtulie sehemu moja, eneo moja.
Ni kiongozi ambaye alikuwa ni tafsiri sahihi ya kugundua vipaji vya vijana. Vile vitu ambavyo wewe huwezi kuviona kwa mtu, yeye alikuwa anaweza kuviona kwa mtu. Ruge ni tafsiri sahihi ya kiongozi ambaye anamsikiliza kila mtu. Sisi ni mara ngapi ambapo tunaweza kumsikiliza mtu ambaye anaweza kuwa hajavaa vizuri? Ni mara ngapi tunaweza kumsikiliza mtu ambaye jina lake sio kubwa?
Ya nchi ya Marekani
Tunasherekea tafsiri sahihi ya mlezi
ambao wamefika hapa kutoa salamu zao za rambirambi.
wa kuona vipaji na kuvigundua na kuviatamia vikakua na akaweza kuviachilia kama alivyokuwa anasema kufungulia vijana dunia. Kwa hiyo hili ni pengo ambalo kwa kweli mimi tuombe Mungu kupata mtu ambaye anaweza kuziba pengo hili. Mimi nakumbuka binafsi kwa mfano nao vijana ambao walikuja kwangu kwa mfano, ambao ni tafsiri sahihi ya Ruge kuweza ya kazi ambayo Ruge ameifanya kwao. Kwa mfano mimi alishakuja kijana nadhani alikuwa from kidato cha 3 au cha 4 kwangu, akija na mawazo makubwa sana kwangu mimi. Mimi nikiwa mwadhiri wa chuo kikuu cha Tumaini, nilimsikiliza nikamwambia, sikiliza, mtu ambaye anaweza akakuelewa kama nilivyokuelewa mimi ni Ruge Mutahaba. Huyo kijana akiwa ni mwanafunzi mdogo alikwenda kwa Ruge Mutahaba. Napozungumza leo ni mtangazaji mkubwa sana Clouds TV na radio, anaitwa Caesar. Kwa hiyo namtolea mfano Caesar ambaye anafanya kipindi cha 360 asubuhi Jumamosi kama mfano wa vijana ambao Ruge aliwasikiliza wakiwa ukiwaangalia unaweza ukawadharau. Ukiachana na Caesar, mimi na watu ambao Ruge akiwa na mwenzake Kusaga kawalipia shule wamesoma, na mimi nimewafundisha chuo kikuu cha Tumaini. Ni vitu ambavyo ukivielezea kwa kawaida viko vingi, yani ni uzito mkubwa sana, na hawa wanamchukia Ruge kama baba yao.
Wanahabari, sasa tutamalizana na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya.
Mimi nakumbuka katika nilikuwa nasimamia mfano gospel, kwa mfano nilikuwa nasimamia tasnia ya muziki wa Injili.
Mheshimiwa Balozi atapata muda, hatutosubiri tena kwa jina.
Mwaka 2000 2001 nilimfuata Ruge kumwambia nataka tasnia hii ibadilike kidogo, tupate watu ambao wataweza kuwaonyesha vijana kwamba muziki huu ni mkubwa. Na kwa mara ya kwanza nchini Tanzania nilimwambia Ruge akanielewa. Kwa mara ya kwanza tulifanya tamasha moja kubwa sana na tukaleta waimbaji ambao ni maarufu sana enzi hizo kwa mkono wa Ruge Mutahaba, anaitwa Makoma. Kwa naulizana tufanye saa ngapi? Tufanye mchana kama walivyozoea watu wa gospel au tufanye saa ngapi? Tulilifanya jioni kuanzia saa 12 mpaka saa 4 usiku na watu walijaa. Sasa ukiangalia mambo mengi ameyafanya katika muziki kwa ujumla ambao ni mkubwa sana. Mimi nilikuwa niko Radio 1, mimi nilikuwa niko Star TV na sehemu nyingine zote, lakini Ruge Mutahaba alikuwa ananiambia, Gondwe, sikiliza, piga muziki wa vijana. Muziki wetu tuna Tanzania tunapiga muziki sio kutoka Kongo wapi. Sisi tupige muziki wa Tanzania. Leo muziki wa Bongo Flava ni kiwanda kikubwa sana, lakini nakuhakikishia asilimia kama sio 70 kama sio 80 ni mkono wa Ruge Mutahaba.
Kwa familia, kwa baba mzazi Profesa Mutahaba, familia nzima ya Clouds, familia yake, lakini pamoja na ndugu jamaa na marafiki na wote ambao wameguswa na msiba huu. Binafsi siamini kwanza. Ruge alikuwa zaidi ya kaka. Sisi wilaya yetu ya Pangani, bahati nzuri viongozi wote ni vijana. Wapo wengi wanaoamini Ruge amefanya kazi kubwa kwenye tasnia ya burudani na habari, lakini Ruge amegusa maisha ya vijana wanasiasa, ikiwemo ya kwangu mimi. Mkiona vijana wengi wanasiasa tumefanikiwa, tumefika hapa, kwa kweli ana mchango mkubwa sana ambao binafsi siwezi kuusahau. Sisi kama wilaya Pangani hakukuwa na project hata moja ambayo tulikuwa tunaifanya bila kupata consultation kutoka kwake. Alikuwa ni kaka, ni mshauri, ni rafiki. Alikuwa anaweza kutuconnect na watu mbalimbali. Tukifanya vizuri anatupongeza, tukifanya vibaya anatukosoa. Alikuwa ni kama nguzo kwetu sisi kama wilaya. Tulikuwa tuna mipango mengi mengi sana ya kufanya, na najiuliza tutayafanyaje na imekuwaje ametuacha katikati ya safari. Kwa kweli sisi kwetu ni pigo kubwa sana ambalo sijui kama tutaweza kuliziba.